Mmoja amethibitishwa kufariki huku wengine wawili wakiwachwa na majeraha baada ya ukuta wa mzunguko kuporomoka Ruaka, kaunti ya Kiambu. Mariam Mohamed na maelezo zaidi.
Mapema hii leo katika mtaa wa Ruaka, kaunti ya Kiambu, ukuta wa nyumba moja ya makazi uliporomoka kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha ambayo imepeleka watu wawili kujeruhiwa na mmoja kufariki.
Kuwashughulikia. Siku ya leo mnaona tumekuwa na mkaza kidogo, shauri ya mvua mingi imenyesha, na hiyo mvua imesababisha pande ile ya chini kuloa maji sana. Hiyo maji imeingia ndani ya mchanga ikaangusha ukuta. Mumeona tumekuwa na shida kidogo pande hiyo. Tunataka kila mtu awe na usalama wake, wa watoto, wa familia na kila mtu.
Gavana wa kaunti ya Kiambu, Kimani Wamatangi, alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kufika eneo la tukio na kuwataka wapangaji wanaoishi katika mazingira hayo kuhama kama hatua ya tahadhari, hata wakati ukaguzi na tathmini ya serikali ya Kiambu ya kuhusisha na majanga ikiendelea na uchunguzi.
Tuthibitishe ya kwamba kila nyumba hapa liko salama kukaa na kuishi ndani. Nimeamurisha ya kwamba tuite multi-agency team yetu ya hapa serikali ya kaunti ya Kiambu pamoja na ya serikali kuu ambayo tuliunda zamani pamoja na serikali kuu, serikali ya Nairobi County na serikali ya Kiambu County. Mnakumbuka tulikuwa mbeleni na shida fulani hapa Ruaka ya nyumba na kule Ruiru, na baada ya hiyo tukaweza kuunda timu pamoja ambapo tulisema tutakuwa wakati kuna mambo kama haya tunafanya uchunguzi na kukagua kwa kina kuhakikisha kwamba hakuna shida hata moja yenye inaweza kuwapata watu wetu. Na kwa hivyo nimeamurisha tuite hiyo timu wakuje hapa kwa usalama wenu na pia hata kwa roho zenu, mkae wakati mnajua ya kwamba kazi inayofaa imefanyika na mahali unaishi ni mahali salama na ambapo hamna shida.
Huku haya yakijiri, usafiri katika mpaka wa kaunti za Kiambu na Machakos umekatizwa baada ya mto Athi kupasuka kingo zake na kupinduka daraja kuu la Donyo Sabuk likipooza shughuli zote za kiuchumi zilizofanyika katika matuta hayo mawili. Apps Maria Mohamed, TV47.